Unaangalia Jibu TV News, upate majibu ya maisha yako.
Jamani, amina. Watu wa Mungu, amina. Hebu punga mkono namna hii kuonyesha uko mbele za Mungu wako. Unajisikia vizuri, vichomi vimeondoka, vinyankela vimeondoka, uko na Mungu mahali moto wa Bwana unawaka, na Bwana yupo na uwezo wake wa kuponya, na uwezo wake wa kuokoa, na uwezo wake wa kusamehe, na uwezo wake wa kuleta amani. Jamani, Mungu yuko hapa. Jamani, amina. Sasa kwenye joto hili la Roho Mtakatifu nataka nimuinue nimlete Baba Askofu. Jamani, mtapiga makofi kupita kawaida. Karibu sana Baba Askofu. Karibu sana mtumishi wa Bwana. Jamani, makofi kina mama kigelegele. Haleluya. Amen. Usikae mpaka amesema ukae. Niwashukuru wahamasishaji wetu wa mitikisiko ya kimbingu. Hebu sema mitikisiko ya kimbingu. Na watu mmetikisika, mjatikisika? Jamani, inapendeza haipendezi? Amen. Simama hivyo hivyo. Simama hivyo hivyo mpaka Baba Askofu akuruhusu tukae. Jamani, amina. Baba Askofu, kwa heshima na taadhima, kutana na watu wa Mungu hawa wenye njaa na kiu ya haki ya kusikia. Umetubebea zawadi gani baba? Karibu.
Haleluya. Tusalimiane hewani. Bwana asifiwe. Miaka 13 ya moto wa uamsho. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Pamoja na Bwana, umoja na kwa pamoja tutatenda makuu. Naomba tuketi. Nitoe shukrani zangu za pekee kwako mchungaji na mama mchungaji na uongozi wa kanisa, viongozi wote na washirika kwa kunipokea, kwa kunikaribisha hapa. Mungu awabariki. Nimefurahi sana kuwepo kwenye ibada ya leo ya kipekee sana. Nimekaa katika uwepo tangu naingia mpaka sasa. Asante kwaya ya Series, kwaya ya kanisa na Praise and Worship Team. Mungu awabariki sana. Nashukuru sana kwa huduma yenu. Naitwa Mchungaji Victor Tawete, ni mchungaji na kama alivyonitambulisha mchungaji ni askofu wa jimbo la Mashariki Kusini. Huko nyuma tulikuwa wote, tulikuwa wamoja. Na ndio maana kwa kunikaribisha hapa bado najisikia niko nyumbani. Jina la Bwana libarikiwe. Na mke na watoto watatu, watoto wawili wa kiume na mmoja wa kike, wamewasalimia. Jina la Bwana libarikiwe. Basi nisichukue muda zaidi. Asante mchungaji kwa kunipa nafasi ya kushiriki neno la Mungu pamoja nanyi asubuhi ya leo. Tuombe. Mungu uliye hai, tunalibariki na kulitukuza jina lako asubuhi ya leo. Karibu katikati yetu Mungu Roho Mtakatifu. Asante Bwana na Mwokozi Yesu kwa uwepo wako katikati yetu mahali hapa. Na asante Baba Mtakatifu kwa kutufunika mahali hapa. Kwako kuna yote. Asante kwa neema yako asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Amen. Madereva wa magari wanapoendesha magari huwa wanategemea sana maeneo mawili: vioo vya magari kuona njia na alama za barabarani. Kwa hiyo dereva ndio maana anatakiwa awe na macho yako vizuri, kwa sababu ana kioo ndio kinamuongoza njia, alafu na alama za barabarani. Unaweza kusafiri njia ambayo hujasafiri, lakini utakuta alama inakwambia mteremko mkali, punguza mwendo. Kwa hiyo dereva anapunguza mwendo kwa sababu alama Imemwelekeza. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini madereva wa magari ni tofauti na marubani wa ndege. Marubani wa ndege, ni kweli ndege zina vioo, lakini wao hawategemei vioo ili waone njia. Bwana asifiwe. Naamini hata kama vioo vikifungwa, madereva wale wa marubani wataruka tu. Jina la Bwana libarikiwe. Wao wanategemea maeneo mawili. Wanategemea kitu kwenye ndege kinaitwa dira, sema dira. Alafu kwenye viwanja vya ndege kuna watu wanaitwa waongoza ndege, wanakaa kwenye minara. Kwa hiyo wanakuwa na mawasiliano na marubani wakati wote kwa maelekezo mbalimbali. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo haiwasumbui marubani kuruka usiku kwenye giza nene huko angani, haiwasumbui. Lakini dereva wa gari lazima awe na taa aone njia, lakini rubani haimsumbui kwamba kuna giza nene, kwamba unapita kwenye mawingu mazito ambayo huoni chochote, haiwasumbui marubani. Kwamba kuna ukungu mzito huoni chochote nje, hata kioo cha rubani haoni chochote, haimsumbui kwa sababu hatumii vioo kufanyaje? Kuona njia. Anatumia nini? Dira. Inamwambia, anajua kwamba sasa ninaruka futi 45,000, na kipimo chao cha huku chini hawatumii ardhi, wanatumia usawa wa bahari, kwamba naruka juu futi 45,000 juu ya usawa wa nini? Wa bahari. Kwa hiyo kipimo chao ni bahari, maana kipimo hiko hakibadiliki. Lakini wangetumia ardhi, unakuta kwingine mwinuko, kwingine bonde, kwa hiyo vipimo vingemdanganya. Kwa hiyo kipimo cha bahari kwa rubani ni kipimo sahihi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo anasema naruka futi 45 kutoka usawa wa bahari. Kwa hiyo hata kama ni kilomita 3,000 na kuna milima hapo, kuna mabonde hapo, haimsumbui kwamba tutaenda kugonga mlima, kwa sababu ile dira inamwambia usawa huu wa futi 45, milima yote iko chini kuanzia futi 30,000 kwenda chini. Kwa hiyo hapa tuko salama. Kwa hiyo rubani anaweza akakaa na kunywa kahawa, anazunguka, kwa sababu dira inafanyaje? Inamuongoza. Bwana asifiwe. Na kanisa nalo tunayo nini? Hii ni nini? Dira, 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 dira. Hebu sema dira, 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 dira. Napata ngapi? Milioni 500. Hawa wanakimbilia bilioni 3. Kwa hiyo mpaka sasa manake idadi yao ni kubwa. Tunafanya tathmini na kutafakarisha tu. Bwana asifiwe. Na kutafakarisha tu. Naomba msomaji anayeweza kunisomea maandiko kwa haraka, na maandiko mengi kidogo. Nisomee Warumi 12:11. Warumi 12:11.
Warumi 12:11, neno la Mungu linasema, kwa bidii si walegevu, mkiwa na juhudi katika roho zenu, mkimtumikia Bwana.
Asante sana. Mgeukie jirani yako mwambie mchungaji madhabahuni anakushukuru sana. Anakupa hongera kwa ushirikiano wako na watumishi wa Mungu, mchungaji na mama mchungaji, kwa kazi hii njema mahali hapa. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Haleluya. Mtume Paulo kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu anarejea jambo ambalo lilinenwa kwenye Agano la Kale, Yeremia 48:10. Anasema, alaaniwe afanyaye kazi ya Bwana kwa ulegevu. Anasema kwa bidii si walegevu. Kuna neno neema. Neema wakati mwingine watakatifu hatujalitumia ipasavyo.
Neno neema. Tumeokolewa kwa neema. Tunaishi kwa neema. Tunaingia mbinguni kwa neema. Hapa anakumbusha kwamba bidii bado inatakiwa, juhudi bado inatakiwa katika kumtumikia Mungu. Bwana asifiwe. Sasa nisomee Luka sura ya kwanza kuanzia mstari wa 26. Nataka tuchungulie kidogo neno neema
Luka 1 kuanzia mstari wa 26.
kuanzia mstari wa 26.
Mwezi wa sita, malaika Gabriel alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamuita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake.
Asante. Lazima tukubali kwamba, niulize swali kwako. Je, Mariamu alikuwa bikira pekee Israeli wakati huo? Unadhani alikuwa ndio bikira pekee? Nadhani walikuwa mabikira wengi? Walikuwepo na wengine? Lakini alikuwa anatakiwa mmoja tu. Na ukimuuliza Mungu, kwa nini Mariam? Kwa nini Mariam? Mbona mabikira wako wengi? Kwa nini Mariam? Atasema nimetumia neema. Neema ni kustahilishwa usipostahili. Mabikira wengi. Mariam anapoambiwa umepata neema, Mariam hana cha kujisifia, kwa sababu walikuwepo wengine wana sifa hiyo hiyo, ni mabikira. Maana sifa ni bikira, na mabikira wengine wapo. Kwa nini bikira wewe? Amepata nini? Neema. Amestahilishwa asipo stahili. Mfalme Ahasuero anamuondoa Vashti ikulu, anataka malkia. Wanaitwa mabinti mabikira wengi, wote wana sifa za kuwa malkia, lakini anatakiwa mmoja. Nani anapata nafasi? Esther. Ukimuuliza kwa nini Esther, Mungu anasema ni neema. Amestahilishwa asipo stahili kwa sababu wengine wapo. Nikuulize swali, ukoo wako wote wameokoka? Familia yenu wote wameokoka? Kwa nini wewe? Kwa nini wewe? Umestahilishwa usipo stahili. Jina la Bwana libarikiwe. Ukiangalia maandiko haya, malaika anaposema umepata neema, umepata neema, ukiangalia hilo andiko vizuri kuna nukta. Hem, sema nukta. Nukta inawakilisha nini? Kituo kinawakilisha nini? Sentensi inafanyaje? Inaendelea au? Ukikuta sentensi imesema hapo ukaweka nukta. Ukikuta mkato inaendelea. Hii ukisoma hapo imewekwa nini? Umeona vizuri, angalia Biblia yako. Aliposema umepata neema, kuna nini pale mbele? Kuna nukta au mkato? Imewekwa nini? Nukta. Bwana asifiwe. Ina maana kubwa sana hiyo nukta. Ina maana kubwa. Baada ya nukta, malaika anamwambia tazama. Hem, sema tazama. Tazama. Bwana asifiwe. Soma Yohana 1:29. Yohana 1:29.
Yohana 1:29 nasoma.
Neno linasema.
Nataka uangalie neno tazama. Unapokuta kwenye Biblia neno tazama, unapokuta neno angalia, malaika anamwambia Mariamu, baada ya neno nukta kwa neema, anamwambia tazama. Neno tazama manake hapa hatuongelei tena neema, tunaongelea wajibu, tunaongelea majukumu, tunaongelea kazi. Neema umeshapata, umeshateuliwa kati ya mabikira wengi, wewe tayari umeshateuliwa umlete Yesu. Sasa swala hilo limekamilika, kinachofuata ni wajibu, majukumu, kazi. Emsema kazi, emsema kazi. Sasa tunapolitumia hili neno neema, wakati mwingine tumelitumia kwa namna ambayo haijakaa vizuri sana. Malaika anamwambia tazama, utachukua mimba, utazaa mwana. Hapa sio neema tena. Kama wanaochukua mimba huwa wanasikia vichefuchefu, wanakulaga udongo, kuna vyakula awali, kuna changamoto wanazipata, na we Mariamu zitakufanyaje? Zitakuhusu. Kama wanaingia leba, wanasikiaga uchungu kwenye kuzaa huko, usije ukasema we malaika wa neema uko wapi? Njoo hapa kuna utungu, maana huyu mtoto ni wa neema. Ameambiwa tazama. Yohana anasema tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Wakati anasema hivyo alikuwa anamuonyesha Yesu, lakini wakati ule anamuonyesha Yesu, Yesu alikuwa bado hajaenda wapi? Msalabani. Kwa hiyo andiko hili linatimia akifika wapi? Msalabani. Lakini anasema tazama, huyu ni mwana-kondoo wa nani? Kati ya kutajwa mwana-kondoo na kwenda msalabani, hapa pana mchakato. Sema hapa pana kazi ya kufanya. Sema kutoka hapo mpaka msalabani pana kazi ya kufanyaje? Ya kufanya. Bwana asifiwe. Na Mariamu anaambiwa hii unayoambiwa sasa ni kazi. Umepewa kazi na Mungu, umechaguliwa, lakini baada ya kuchaguliwa kinachofuata ni kazi. Kazi uliyopewa ni kumlea mtoto Yesu, kumzaa, kutunga mimba, kumzaa, kumlea, atimize kusudi alilopewa. Bwana asifiwe. Je, baada ya Mariam siku ile amemzaa mtoto, maandiko anasema alivikwa nguo za kitoto. Hivi malaika alimwita malaika akamwambia, naomba shangazi kaja huko limejaa nguo za kitoto. Sije hapa. Aliita shangazi kaja kwa malaika. Wewe unadhani zilitoka wapi? Zilitoka wapi? Aha. Aka. Manake mbingu zimempa kazi. Swala la Yesu kuvaa pampasi, kuvaa nepi, sasa sio swala tena la malaika wa neema, ni swala la Mariam na Yusufu. Yusufu apige landa, Yusufu apite mtaa kwa mtaa, aseme stuli la 50,000, stuli 200,000, mbao, kitanda tunauza bei fulani. Mtoto afanyaje? Apate pampers, apate nepi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na kuvaa kwake, Mariamu asemi, we malaika uko wapi? Lete shangazi kaja la nguo, mtoto anahitaji nguo. Neema imewekewa nukta, kazi ya neema imefanyaje? Imeisha. Kinachofuata ni majukumu, ni wajibu, ni kazi. Jina la Bwana libarikiwe. Napenda mmoja hapa amesema, jamani, mje tukafanye kazi. Sawa. Na inatusumbua wakati mwingine na andiko letu lile mashuhuri, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Tazama, hebu sema kuna neno tazama, ya kale yamekuwa mapya. Na tunajua wazi kwamba mtu anapookoka, iliyookoka ni roho, ana nafsi inaishi kwenye mwili. Kiumbe kipya kinachoongelewa hapa ni roho. Bwana asifiwe. Nafsi na mwili havijafanyaje? Havijaokoka. Iliyookoka ni roho. Kiumbe kipya ni roho. Hiyo ya kale yamefanyaje? Yamepita.
Hiyo yamekuwa. Bwana asifiwe. Mungu ametupa malighafi. Alimpa Adamu malighafi akamwambia hivi walikuwa na magodoro kule Edeni. Hivi mmewahi kuwaza walikuwa wanalala wapi? Umewahi kutafakari walikuwa wanalala wapi? Mvua ikinyesha, jua, unasema walikuwa wanalala wapi? Kulikuwa na magodoro kule? Makochi. Sasa usiwashangae kina Adam, kuna wengine mpaka leo mkeka. Lakini mchana wa leo Bwana anataka kutoa hapo. Anataka kunyofoa hapo. Kwa sababu ni haki yako kutoka hapo. Bwana asifiwe. Sema kazi. Kwa hiyo tumerudishwa kwenye nafasi. Tunaporudishwa kwenye nafasi kwa lengo la kazi. Sema kazi. Na tuna changamoto kubwa sana leo kwa watakatifu. Yaani ukitaka mambo yote ya kilegevu, mambo ya uzembe, ya kutowajibika kwenye maofisi, kwenye biashara na wengine makanisani, watafute watu wanaoitwa nani? Tumeharibu sifa ya Mungu aliyesema jina lake litukuzwe. Badala mchungaji hapa sema badala kulitukuza tumeligeuza. Na kitu kikubwa kinachowalegeza wengi ni tumeokolewa kwa nini? Kwa neema. Tunaishi kwa nini? Hapana! Hatuishi kwa hiyo, ila tukishapata neema kinachofuata ni kazi. Sema kazi. Haijalishi uko hospitali, haijalishi wewe ni mwalimu, haijalishi uko wapi. Leo unafungua biashara yako kioski, unataka kifilisike, kifungwe, mpeleke aliyefanyaje? Useme huyu mdada, huyu mkaka naona anashangaa shangaa tu hapa, ngoja nisaidie kioski changu. Ndugu, hicho kioski kitafanyaje? Kitafungwa. Eti wakati wa kuuza pale, yeye ndio eti wakati wa kusoma Bible. Eti ndo anajifanya kufungua Bible. Mteja anakuja, hiyo shilingi ngapi? Yuko ulikuwa unauliza nini? Eti ndo wakati wa kusoma nini? Bible. Eti ndo wakati wa kushandalize kwenye duka la mtu. Rapapata. Muda wa kushandalize, wa kuomba nyumbani, wa kusoma neno, hana muda huo, anao ofisini tu. Sema ujinga una gharama. Watu wangu wanaangamizwa na mapepo. Na shetani. Na nini? Ujinga. Sema nakataa ujinga kwa jina la Yesu. Maana gharama kwa mjinga ni kubwa. Paulo anatuambia upo uwezekano wa watakatifu kuipokea neema ya Mungu bure, kutoifanyia kazi. Ndio hii ya kuipokea neema ya Mungu alafu unakuwa mlegevu kwa sababu umepata nini? Neema. Wakorinto wa kwanza 15 mstari wa 10, nisomee hapo.
Wa kwanza 15 mstari wa 10.
Anasemaje?
Lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bure, bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote, wala si mimi, bali ni neema ya Mungu pamoja nami.
Anasema kazi kumbe ya neema. Huyu Paulo alitambua neema ya Mungu, alielewa kwa undani. Alipopata neema ya wokovu, alipookolewa tu akasema, oh, nimechaguliwa kati ya wengi, Mungu asante kwa kunipa neema. Akajua kinachofuata ni kazi. Anasema kwa msingi huo nalifanya kazi kuliko wengine wote. Neema katika ukamilifu wake inamwezesha mtakatifu kufanya kazi kuliko wengine wote. Akiwa mwalimu kwenye shule atakuwa anafanya kwa bidii, kwa ufanisi, kwa viwango, anatafuta kufanya kuliko wengine wote. Mahali pa biashara atafanya kuliko wengine wote. Lakini mpe biashara yako mtakatifu, ataka kuamka saa 4, saa 5, Anaenda kufungua. Wateja 12 wameshapita tangu saa 1 asubuhi, yeye saa 4. Kwa sababu ya kutokuielewa nini? Kutokuielewa nini? Neema anayoikusudia Mungu. Sasa taifa la Israeli liko juu sana, lakini bado liko mwilini, halijapata ile neema. Lakini wanaongoza katika kila kitu hapa duniani, si ndio? Wana kila kitu wanaongoza. Sisi tulitakiwa kuwa zaidi. Neema kazi yake kufanya zaidi. Hebu jaribu wote watakatifu tunashindana kufanya zaidi kuliko mwingine. Nini kitatokea? Kushuhudia kwamba nitashuhudia kuliko mwingine. Huyu ameshuhudia watu 10, mimi nitashuhudia 50. Huyu ameshuhudia 50, mimi nitashuhudia 100. Nini kingetokea? Ndio maana tuna watu 279 wa Pentekoste wapi? Dunia nzima watu bilioni 8. Kwa sababu watakatifu wamepokea neema, wanasubiri safari ya kwenda wapi? Mbinguni. Tunaacha wakati mwingine kufanya yanayotupasa, tunasubiri safari ya kwenda wapi? Mbinguni. Muulize jirani yako, mbinguni kwenu. Soma Ufunuo 14:13.
Ufunuo sura ya 14 mstari wa 13, tasoma. Nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa. Naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao.
Nauliza swali. Unaposema unaenda kupumzika mahali, una maana gani? Watu wanapumzika baada ya nini? Hivi mmeondoka nyumbani asubuhi, mmeenda kazini, mmemwacha pale kijana kitandani anajigeuza tu kama bawaba za mlango mpaka jioni mmefika. Nyinyi jioni mmefika kutoka kazini, oh, mmechoka, ngoja tupumzike. Na huyu naye mkimsikia anasema na yeye anataka kupumzika, mnamuelewaje? Mnamuelewaje huyo? Mnamuelewa? Tupo tunaoelekea mbinguni, tupungiane mikono tunaoelekea mbinguni. Unaenda kufanya nini? Muulize jirani yako, unaenda kufanya nini? Muulize, unaenda kufanya nini? Amekujibu? Mjibu kwa ukamilifu kabisa. Unaenda kufanya nini? Unaenda kufanya nini? Unaenda kufanya nini? Unajua Mungu hatakagi mambo ya kutokuelewana na nini. Yaani Mungu ameweka kila kitu chake huko. Hapa Roho Mtakatifu, huyu ni Roho Mtakatifu. Hawa ndio wenye nini hao? Wenye mbingu. Yaani huyu Roho Mtakatifu ndio wenye nini hao? Wenye mbingu. Wanatoa matangazo yao mapema tu ili usije ukatokea ugomvi kule. Maana unakuta nchi kama Kongo zinagombana mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo Mungu anajua wanadamu wagomvi, wakiamua kulianzisha. Unaweza ukafika kule ukang'ang'ania, oh, ulisema sisi hivi na hivi, Bwana ametoa tangazo kabisa. Yeye ukiuliza tu kama alivyokuwa anamwambia Ibilisi, sijui kilikwenda kikarudi, anamwambia imefanyaje? Imeandikwa. Na wewe atakwambia haya, nionyeshe palipo andikwa. Unamuonyesha wapi? Yeye atakuonyesha imeandikwa Ufunuo hii kwamba mbinguni ni mahali pa na wanapumzika waliofanya nini? Wakorinto wa kwanza 15:58.
Korinto wa kwanza 15:58, tasoma. Basi ndugu zangu wapendwa, muimarike, msitikisike, mkazidi sana kutenda kazi ya Bwana siku zote, kwa kuwa mwajua ya kwamba taabu yenu sio bure katika Bwana.
Mzidi kutenda kazi ya nani? Bwana. Kumbe ni taabu ya kazi. Hem, sema taabu ya kazi.
Watakatifu wenzangu, mtumishi wa Mungu, tumekuza sana safari ya kwenda mbinguni na wakati mwingine tunajisahau kwenye wajibu Mungu ambao ametupa. Alikwenda Calvary aturudishe kwenye nafasi ya kazi. Anasema kazi nizifanyazo mtafanya, na zaidi ya hizi mtafanyaje? Mtafanya. Je, zile alizofanya tumeshazifanya tayari? Zile sasa hivi tumeshazifanya? Ndio maana anasema kwa juhudi, kwa bidii. Kwa juhudi, kwa bidii. Lakini wakati mwingine tumeweka mtazamo wetu kwenye neema na kwenda wapi? Mbinguni. Mahali pengine wakaniambia ile Yohana 14, ninaenda kuandalia makao, nyumbani kwa Baba kuna makao. Lakini andiko lile lina masharti kwamba akishamaliza maandalizi lazima aje atufanyaje? Atuchukue. Yohana 14. Nyumbani kwa babangu mna makao. Naenda kuandalia, nikimaliza lazima nifanyaje? Nije mwenyewe. Kwa hiyo kama hajaja makao hayajafanyaje? Hajaisha. Sasa wewe unaweza kukimbilia kule ukakuta nyumba haina madirisha, haina milango, ndio kwanza msingi. Wewe utakaa hajui kule kuna barabara za dhahabu. Kazi yako hapa duniani ni ya thamani kuliko kitu chochote. Bwana asifiwe. Kuwafikia hao wenzetu bilioni ngapi ambao hawajafikiwa ni ya thamani kuliko kitu chochote. Na tunaweza tusiwafikie kwa njia yote, lakini maombi yako yanaweza kuwafikia Wachina, Wakomunisti, Waarabu, Waislamu kwa maombi yako, kwa mfungo wako. Mungu awabariki, tunaendelea na mfungo. Maombi yako hayo yanaweza kawagusa hao na Mungu akawaleta kwa Kristo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa wakati mwingine unaweza usiende, lakini maombi yako, lakini utoaji wako, sadaka zako. Kija kwenye sadaka hapa kwa watakatifu ndio kabisa nagusa eneo nyeti. Bwana asifiwe. Yesu akilinyakua kanisa tutapaa na chereko chereko, alie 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 alie, tunaenda naye, anatuangalia tu, anaangalia tu. Tukishafika pale, kwanza tukishafika pale, mimi naamini malaika mkuu atasema stop hapo hapo, simameni hapo hapo kwenye lango la mbinguni, atasema subirini hapo hapo, huku mnaingia kwa visa. Mnajua visa zinatumika wapi? Unazijua visa? Unatumia wapi? Utapewa visa. Sema utapewa visa. Mwambie jirani yako utapewa visa. Utaandikiwa pale visa hii, we Victor nakuandikia. Hapa mbinguni utakaa miaka 7 tu, ikiisha wapi? Sema visa. We Victor hapa visa yako ni ya miaka mingapi? 7. Si mnajua hii wa teolojia? Miaka 3.5, miaka 3 na miaka 7. Ikiisha miaka 7 wapi? Mnaikaga Biblia kwenye drawer eh? Wengine wanakunguta sio hapa, lakini huko kwingine nakopita wanakungutaga mavumbi siku ya Jumapili tu wanapokuja kanisani. Pale mbinguni baada ya unyakuo miaka 3.5 ni ya kupima kazi. Sema kazi. Kila mtu tukisha chereko chereko, tukishaingia tu pale, kila mtu amepewa visa yake. Sema visa. Tukiingia tu Yesu anavua mavazi ya kikuhani yale ya chereko chereko, anavaa mavazi ya kihakimu. Sema kihakimu. Na anakaa kwenye kiti ambacho kwa Kigiriki kinaitwa bema, kiti cha hukumu. Ni hukumu ya watakatifu ya kupima nini? Kazi. Nilikwenda Calvary, nikafa Calvary, niliacha mbingu, niliacha kiti, nikashuka duniani, nimelala chini, nimetembea kwenye jua, usiku na mchana, nimehubiri Injili kwa kila kijiji, kijiji kwa kijiji, mji kwa mji, nimefanya kazi nikamalizia msalabani, ili tu nikurudishe wewe kwenye nafasi, ili na wewe ufanye nini? Kazi. Naomba hiyo kazi.
Ya kwangu umeipokea, imekupa wokovu, yako naiomba. Bwana asifiwe. Naomba ya kwako. Mimi natafakari sana. Fungua Korinto wa kwanza, nimalizie. Fungua Korinto wa kwanza 3. Soma kuanzia mstari wa 10.
Wakorinto wa kwanza sura ya 3 kuanzia mstari wa 10. Kwa kadri ya neema ya Mungu niliyopewa mimi kama mkuu wa wajenzi mwenye hekima, naliuweka msingi na mtu mwingine anajenga juu yake. Lakini kila mtu na angalie jinsi anavyojenga juu yake. Maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yaani Yesu Kristo. Lakini kama mtu akijenga juu ya msingi huo dhahabu au fedha au mawe ya thamani au miti au majani au manyasi, kazi ya kila mtu itakuwa dhahiri, maana siku ile itaidhihirisha, kwa kuwa yafunuliwa katika moto, na ule moto wenyewe utaijaribu kazi ya kila mtu ni ya namna gani. Kazi ya mtu aliyoijenga juu yake ikikaa, atapata thawabu. Kazi ya mtu ikiteketea, atapata hasara, ila yeye mwenyewe ataokolewa, lakini ni kama kwa moto.
Kipimo ni kazi tu. Kuna kazi za watu zitateketea pale. Anasema wapumzike baada ya tabu zao. Wapendwa, mbinguni ni mahali pa mapumziko baada ya kazi. Namba 1, mbinguni ni mahali pa kupimwa kazi. 3, mbinguni ni mahali itafanyika harusi ya mwana-kondoo. Harusi manake nini? Yesu ni kichwa, sisi ni mwili, tutaungana naye, tusitengane naye milele, lakini sio mbinguni. Maana baada ya miaka 7 Yesu na kanisa tutarudi wapi? Hapo kwa utawala wa miaka 1000. Hapa hapa Manzese, uwanja wa Fisi, Tandale kwa mfuga mbwa. Na hapa sijui anapaita wapi, sijui hapa. Yaani wakati unashuka kule taratibu, oho, Tandale ile kijiji ile, kama haijapigwa mabomu wakati huo. Hata ikipigwa mabomu lakini unajua kabisa hapa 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 Manzese kwa Binyao hapa. Bwana asifiwe. Nakuleta, nakupa ujitathmini, uangalie, unawaza sana mbinguni. Walioko mbinguni leo wako pale wanapumzika wakiisubiri siku ile ya Bwana Yesu. Hiyo siku nayoitaja hapa, wote wanapumzika, wanasubiri siku ile. Lakini wanaoingia kule kazi, wapumzikaji ndio wanatakiwa mbinguni. Hebu sema wapumzikaji baada ya kazi. Naita watu kwenda kushuhudia, wanapiga chenga. Maombi wanapiga chenga, fungo wanapiga chenga, soma neno wanapiga chenga, anasubiri safari ya kwenda. Huyu naye anataka akapumzike wapi? Anaenda kupumzika wapi? Anaenda kupumzika wapi? Ni mahali pa mapumziko. Paul mtume anasema, hey, kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Wafanyabiashara wanasema biashara asubuhi, mahesabu jioni. Paul anasema shetani ukiniua huko niendako nina kazi mkononi mwangu. Bwana asifiwe. Mungu mhukumu mwenye haki atanipa taji ya haki siku ile, na kazi mkononi mwangu. Kwa hiyo tusitishane, ukiniua ninaenda kuchukua changu kule juu, ukiniacha kazi ya Kristo hapa. Kuishi ni Kristo, sina maisha yangu. Alikufa Kalvari, amenirudisha kwenye nafasi. Kazi ni moja tu, kushuhudia, kuomba, kutoa, kazi ya Mungu usiku na mchana. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini watakatifu wasema, nimeokolewa kwa nini?
Okolewa, ulishapewa nafasi. Jamani, rais ameteua pale mkuu wa mkoa. Ameletewa majina 15. Wanastahili kuwa nani? Wakuu wa mikoa. Majina 15. Rais anachungulia. Naona huyu ananifaa. Akakata 14, yule mmoja akamfanyaje? Akampa ukuu wa mkoa. Kawe mkuu wa mkoa Mtwara. Anafika Mtwara, yeye kazi yake kwenye mahoteli tu. Kwenye mahoteli tu. Kazi ya ukuu wa mkoa? Kazi ya ukuu wa mkoa? Kazi ya ukuu wa mkoa? Unajua kinachofuata? Nini? Kufanyaje? Kuachishwa kazi. Kwa sababu ameshindwa nini? Mwambie jirani yako, sura yako unavyoiona wewe hujashindwa kazi. Mwambie sura yako unavyokuona wewe, wewe kazi hujashindwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nini? Tutiane moyo tena. Tutoke kuwaleta wengine kwa Kristo. Mbinguni kuna hapa wanasema watakaoingia kwa almanusla. Sema almanusla. Sema almanusla. Yani hiyo mbinguni, yani, aingia asiingie. Sema hiyo ni nini? Sema na almanusla ziko huko pia. Sasa wewe umelala nyumbani unageuza channel za TV badala ya kwenda kushuhudia, unasubiri safari ya kwenda wapi? Kuna almanusla. Bwana asifiwe. Wengine wamefunga hapo wako ramateka kama kuro babo shika na babo okoa. Fungua Bwana. Wewe unageuza channel za TV tu unaangalia series. Na wewe ni msafiri wa kwenda wapi? Mbinguni. Mbinguni wanaingia wapumzikaji. Sema wapumzikaji baada ya kazi. Kwa hiyo nadhani kabla ya kuingia kila mtu ameandikiwa kufa mara moja, na baada ya kufa nini? Hukumu. Unadhani hukumu gani inaangaliwa pale? Kazi. Soma Zaburi 127 mstari wa kwanza.
127 mstari wa kwanza.
Kuonyeshe kundi moja hapo.
Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure.
Tulia hapo hapo. Hebu rudia tena.
Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure.
Yaani wa almanusla, wanaoingia kwa almanusla ni wale watu ambao wamefanya kazi lakini hawakufanya kwa maelekezo ya nani? Ya Bwana. Bwana asifiwe. Mtu ameona hapa kanisa limekaa vizuri, mchungaji msaidizi hapa anaamua kugawa kanisa, anaenda kuanzisha kipande chake mtaa ngapi? Mtaa pili. Ndugu, kanisa litaendelea. Ndugu, watu wataokoka, watafunguliwa, utatuma huduma, lakini msingi umefanyaje? Umeharibika. Hii ni kazi inaonekana ipo, lakini kwa sababu kujenga na Bwana, maana Mungu haagizagi vitu kama hivi. Hiyo ni kazi ambayo inaitwa ni kazi ya bure. Yaani wajengao nyumba Bwana asipoijenga, yaani hiyo nyumba kama ni ya ghorofa 15 imejengwa na ipo, watu wamepanga, wanaishi, inaendesha maisha, lakini wewe uliyejenga, ulijenga hukumshirikisha nani? Bwana. Ila kazi inafanyaje? Inaonekana. Sasa ndo hapo unapofanyika ukaguzi hapo. Sasa huyu anatakiwa aende mbinguni, na wanasema sasa huku mbinguni ni Roho ameshatoa tangazo. Tulishasema huku wanaingia wapumzikaji baada ya nini? Ya kazi. Huyu Victor vipi hapo? Sema huyu Victor kazi inaonekana, lakini kazi yenyewe alimwagiza nani? Bwana asifiwe. Kazi inaonekana, lakini kazi yenyewe alimwagiza nani? Huyu hakuagizwa na yoyote, lakini kazi inafanyaje? Maana anasema kazi ya mtu ikifanyaje? Ikiteketea. Sema kazi ya mtu. Maanake kazi imefanyaje? Imeonekana ipo, lakini alimwagiza nani? Anasema bwana, huyu moyo wa kazi alikuwa nao na kazi amefanya, ila shida yake tu ameifanya nje ya mpango wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo Bwana sema walmanusla. Sema walmanusla. Sasa nakuuliza swali mpendwa, huyu amefanya kazi nje ya maelekezo, anaingia kwa almanusla, asiyefanya?
Huyu kazi ya mtu ikiteketea atapata hasara ya hiyo kazi. Haijalishi amewaleta wangapi, lakini amefanya hivyo. Wakati mwingine ningekwambia namna za watu ambao kazi zao ni za design hiyo, ningekupa moja baada ya nyingine ili uweze kujua kazi za namna gani zizo zinazopata hasara. Nimekupa moja tu kidogo. Bwana asifiwe. Swali nauliza, asiyefanya kabisa mahali pake ni wapi? Unaitumiaje neema ya Mungu? Wakorinto. Natamani kumaliza lakini naona kuna mahali nimalizie hapo kabla sijakuacha. Wakorinto wa pili sura 6 mstari wa kwanza.
Neno la Mungu linasema, nasi tukitenda kazi pamoja naye twawasihi msipokee neema ya Mungu bure.
Na mimi nakusihi mtakatifu wa Mtoni Kijichi, leo umepokea neema ya Mungu. Kuna kazi umefanya, Mungu akubariki. Tia tena bidii. Tia tena bidii. Bwana asifiwe. Anasema tusipokee neema ya Mungu bure. Bure. Bure manake ni kukaa kusubiri safari ya kwenda wapi? Mbinguni. Ndugu, mbinguni ni mahali pa wapumzikaji wanaopumzika baada ya nini? Ya kazi. Na ndicho kilichompeleka Yesu msalabani. Anasema naja upesi na ujira wangu u pamoja nami kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Sema kazi. Nikuonyeshe kundi moja lingine ambalo, kuonyeshe kundi moja lingine. Kuna makundi tunashabikia sana, hatuyaangalii vizuri sana. Ni mazuri lakini kuna mahali unatakiwa kusoma. Mathayo 7:22. Nikuonyeshe kundi lingine kubwa ambalo halitakanyaga.
Mathayo 7:22, neno la Mungu linasema, wengi wataniambia siku ile, Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe. Ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu.
Yesu alikufa Kalvari ili tufanye miujiza, tufanye unabii. Alikufa kwa ajili yetu ili umtumikie kwa furaha, kwa bidii. Bwana asifiwe. Kwa lazima atakutendea unapokuwa na changamoto na una moyo kwamba nataka niwe na nifanye kazi. Bwana lazima aguse maisha yako. Bwana lazima akutembelee. Bwana lazima akutendee. Yaani hiyo sio cha kutafuta tafuta, yaani lazima afanye. Bwana asifiwe. Ulegevu ni kazi ya namna gani? Anasema kwenye Ufunuo, kwa sababu huu moto wala baridi ni vuguvugu, nitakufanyaje? Nitakutapika. Kazi za kilegevu ni kazi za vuguvugu. Naomba lakini ile wanasema dust. Shuhudia lakini ile dust. Bwana asifiwe. Mungu hataki tu ripoti kwamba umefanya kazi, anataka tu ripoti kwamba nimefanya kazi yako kwa bidii. Ndio kazi za moto hizo. Bwana asifiwe. Talanta. Nimalizie na mfano wa talanta. Talanta. Alitoa talanta kwa mmoja 5, kwa mwingine 2, mwingine 1. Watano akaja akasema, nimefanya biashara, nimeleta zingine. Wa mbili akasema, nimefanya biashara, nimeleta zingine. Yule wa, hebu sema yule wa wenye moja wana maneno. Ukikuta watu waongeaji sana hata huko jina la Yesu Kristo, kila ukuta, kiambaza, kikwazo, kizuizi, kipingamizi na kivunja na kibomoa na king'oa, wache huru kwa jina la Yesu. Reta mando ripakata mazaba rakashemondo ribasiki keta mando rabasheka rekemo safari ya ndesa.
Katika jina la Yesu Kristo, neema ikae kwako, rehema za Mungu zikae kwako katika jina la Yesu Kristo. Shauri la Mungu, kusudi la Mungu kwako litimilike, litokee, lidhihirike kwa mamlaka katika jina la Yesu. Kila kilichokuzuia na kiapisha kwa jina la Yesu, wache huru kwa mamlaka katika jina la Yesu. Rendo sapakatorimas rupa patekesekeremas rando risi kama yando rimasaba katoparabashikrimas. Shusha mkono wako. Una changamoto yoyote pale pale ulipo, inua mkono wako juu. Sijui una changamoto gani, lakini mkono wa Bwana uko hapa na lazima akuguse. Hii si kubembeleza, hii ni haki yako mtu wa Mungu. Ni haki ambazo Mungu amekupa. Kukuponya ni haki yako, uponyaji ni haki yako. Haijalishi ugonjwa umeambiwa na madaktari unapona ama uponi, ukimwi, kansa, haijalishi, ni haki yako. Maisha yako ya duniani Mungu ameyathamini, lazima kutendee. Hatumbembelezi, ni haki yetu, ni haki yako. Asubuhi ya leo rebo shaka mando rebo sakaramas ribaba tokosheke mandori ya basaka manda rikando ribashayate. Mungu li hai, mkono wako wa uweza, nguvu na mamlaka, uwaguse watu wako, uwafungue kwenye kila kifungo wanachohitaji kufunguliwa mchana wa leo. Waguse kwa jina la Yesu Kristo. Kila hitaji wapokee, pokea katika jina la Yesu. Pokea uzima wa Mungu, pokea afya ya kimungu, na tamka uzima, uponyaji na afya njema. Uwe huru, uwe huru katika jina la Yesu. Uwe mzima kwa jina la Yesu. Hitaji la moyo wako limekusumbua, pokea katika jina la Yesu. Unachokitafuta ukasema light kama Mungu angenitendea, pokea. Karobo sheka mandori basaka mandori asika katika jina la Yesu Kristo. Koparama tekaramas. Pokea kibali chako, pokea huduma ya malaika. Kila mahali ambapo unahitaji huduma ya malaika,